Penzi limeendelea kujaa kopa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz na penzi ni shata shata. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukazungumza kwamba penzi ni shata shata. Makopa yameendelea kujaa zaidi kutokana na kile ambacho Zuchu naye ameendelea kukifanya kwa bebi wake, kwa Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa hivi ameendelea kuonyesha upendo kwa kiasi kikubwa sana, na imefikia hatua sasa watu wameanza kuona kweli sasa Zuchu na yeye amekuwa yupo serious kutokana na yeye kuendelea kuanza kusapoti kazi za bebi wake, kitendo ambacho kilikuwa ni nadra sana way back. Kipindi cha nyuma hapo ilikuwa ni nadra sana kwa Zuchu kuona akishare kazi za bebi wake. So sasa hivi imekuwa ni jambo fulani simple sana kwa yeye kuendelea kushare kazi za mwanaume wake ambaye yupo naye kwenye relation. Unajua ni kitu ambacho kinaleta picha ya tofauti kwamba mtu anaendelea anasupport kile kitu ambacho anakifanya. Diamond Platnumz akishare kazi za Zuchu ni vile ambavyo anapambania pia ugali wake, ni kwamba bosi anapambania kazi ya mfanyakazi wake, ambapo anajua na anafahamu kwamba mfanyakazi wake atakapopata basi ujue na yeye anakuwa amepata. Sasa ukija kwenye upande wa pili, upande wa Zuchu kusapoti kazi za Diamond Platnumz huwa inakuwa ni nadra sana, lakini kwa sasa hivi imekuwa easy sana, ni kwa sababu tu ya upendo ambao upendo umeendelea kutaradari, na licha ya kwamba juzi kati hapa Diamond Platnumz alikuwa ametangaza kuwa yupo single na baadaye akaja akaijibia ile posti yake. Sasa Zuchu ameamua kufumba jicho na wala halizungumzii hilo wala haliangalii hilo. Anachokifanya sasa hivi yeye Zuchu ni kwamba anaangalia wakati wake ama nyakati yake ambayo iliyopo, kwamba mpenzi wake anajua anampenda na anamzimikia, na ndiyo maana yeye hajaona shida kwenda kusupport kazi ya bebi wake. Ameposti cover ya wimbo mpya na kipande cha wimbo ambacho Diamond Platnumz ameachia wimbo mpya aliyomshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Goma linaitwa Mapozi. Sasa Zuchu ni moja kati ya watu ambao wameshare na wameiposti hapa kazi, na licha ya kwamba ameiposti, nimeona hata chatting ambazo zimetokea kwenye hiyo posti ambayo Zuchu yeye ameiposti, yani baada ya kusupport na kushare hiyo kazi ya Diamond Platnumz, kuna watu wamekuja wametia comment, lakini wengi wamekuja kutia comment pale ambapo Diamond alikuwa ameweza kutia comment yake pia kwenye posti ya Zuchu ambayo ameiposti, ambapo Zuchu ameposti hiyo kazi ya Diamond Platnumz, video yake mpya ama wimbo wake mpya, alafu kwenye huo wimbo Zuchu akawa ameandika Mapozi by Diamond Platnumz, Mr Blue na Jay Melody out now. Umeona baada ya kuposti hivyo, comments ya kwanza kabisa pale juu inaonekana ni comment ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni bebi wake, ambaye amemwita usingizi, alafu amemmwagia na kopa, alafu Zuchu na yeye ameenda kudondosha kopa kopa pale kwenye replying ambayo ameiweka Diamond Platnumz. Ushafahamu bana eh? So baada ya Zuchu kwenda kuweka hilo kopa, inadhihirisha amekubali na amekubaliana na yote kwamba yes, yote yaliyokuwa yametokea way back ni yapo tu, lakini kwa sasa hivi yeye anachokiangalia ni upendo walionao kwa Diamond Platnumz na kwa wakati walionao wote kwenye swala zima la mahusiano yao na vitu vingine kaa hivyo hapo. So imekuwa ni kitu fulani hivi ambacho kimeleta taswira mpya na taswira mpya ya penzi lao, yani yeye pamoja na Simba, Zuchu pamoja na Simba, taswira mpya ya penzi lao imekuja kuibuka na kuibuliwa baada ya kuona haya yote yametokea, na kipindi chote ambacho kilikuwepo ni kipindi ambacho wote wawili walikuwa wamekuwa hawasapotiani sana, lakini kwa sasa hivi Zuchu imekuwa ni simple, na kitendo cha yeye kwenda kukubali kusupport kazi ya Diamond Platnumz inamaanisha kwamba amekubali na ni kwamba kweli anampenda Diamond Platnumz, na ndio maana hajaona shida kwenda kushare na kuposti picha hiyo hapo ya Diamond Platnumz. Zuchu, Diamond pia ndio maana akaona isiwe tabu, akamwita Zuchu usingizi wake, na Zuchu akajibu makopa kopa kwenye hiyo hiyo posti yake, na comments za watu wengine wakaja kureply hapo na kusema kwamba inakuwa vipi bwana, hali ya kuwa mwanzoni kabisa mlikuwa mmetuaminisha kwamba nyie watu pia wamezungumza vya tofauti. Tunajua kama watu nao hawajai kukaa mbali wala kukaa nyuma kwenye vile ambavyo vinatokea. Shafahamu bana. Kuna huyu anasema aliyesikia hii ngoma mara 50 basi hivyo ni ngoma kali.
Lakini nimeona mwingine anasema Zuchu umejua kufurahisha moyo wa Simba mpaka Simba anakuita usingizi, umeona eh? Lakini na huyu anaitwa Baby Lulu anasema Dazu, yani nimemisi kuona picha zako mpya alafu iwe moja. We penda sana wewe, umeona eh, nawapenda sana wawili wanaumia wakajifikie tu chini, ila sisi tunakupenda sana, umeona eh? Hivyo. Lakini kuna huyu mwingine anasema ila kungekuwa na sauti ya Sister Zuchu mambo yangekuwa bam bam, umeona bana eh? Hivyo mambo yangekuwa ni bam bam, kwamba kwenye hiyo ngoma ambayo Diamond Platnumz amewashirikisha Jamal pamoja na Mr Blue, umeona zile. Kuna mwingine hapa naona anamwambia Zuchu, tunasubiri ya kwako hii ngoma kali, tunasubiri ya kwako sasa, kuonesha kwamba bado watu wana appreciate kile ambacho kinatokea. Na haya yote yanakuja, Zuchu hataki kugeuka nyuma wala kuangalia nyuma kwa yale ambayo yalikuwa yanasemwa. Utakumbuka alianza kwanza Mama Dangote ambaye alikuwa anazungumza kwamba yeye hatambui kama kuna swala zima la mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zuchu kwa sababu Diamond hajampeleka Zuchu nyumbani kwao na wala hajaenda kumtambulisha, ila anachokifahamu yeye Mama Dangote ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond, kwa hiyo Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Hivyo ndivyo ambavyo alichokuwa anakifahamu yeye Mama Dangote, na ilikuwa imeonyesha wazi amemkataa mazima mbele za watu kwa public. Alafu baadaye Diamond Platnumz akaja kaposti ujumbe wa kuonyesha kwamba yupo single, hayupo kwenye mahusiano na mtu yeyote yule, na ikawa ni moja kati ya issue ambayo pia ikawaibua watu wengi na wengi wakazungumza kwamba Zuchu ameachwa, amepigwa kibuti tayari, kwa hiyo hana jipya. Umeona eh? So stories zikawa zimeendelea sana kabla Diamond hajaja kukanusha ile taarifa ya yeye kuwepo tena kwenye mahusiano na Zuchu na kuwa ndani ya mahusiano na kwamba anaendelea kuenjoy huba kama ilivyo kawaida na kama ilivyo ada. Sasa kitendo cha yeye Zuchu kwenda kuposti leo na kwenda kushare na kusapoti kazi za bebi wake inadhihirisha wazi kwamba moyo wake ni wa chuma, wala hawezi kukata tamaa eti kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo vimekuwa vikitokea ama mambo madogo madogo ambayo yamekuwa yakiongelewa kupitia mambo mbalimbali ambayo wao wanayajua na wao wanayafahamu. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya issue nyingine tena ambayo imekuja kuibuka na kumfanya Zuchu kama Zuchu afumbe masikio, yani afumbe macho yake na kuziba masikio yake, na anadhihirisha wazi na kudhihirishia umma kwamba bado anampenda sana Diamond na ataendelea kumpenda na maisha mengine yataendelea vile vile na yatakuwa freshi kabisa na mambo mengine kaa hizo hapo. By the way, ngoma ni kali, ngoma ambayo Diamond amemshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody inaitwa Mapozi. Alafu na Diamond alivyokuja kusindikizia ule ujumbe wake pale wa kumuita Zuchu usingizi wake usingizi wake, na Zuchu kuja kureply makopa kopa, inaonyesha bado wameshibana sana. Yo, mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Marjo Media.